Mimba za utotoni miongoni mwa wasichana wadogo zimeendelea kuwa changamoto kubwa humu nchini. Hata hivyo, juhudi za kuwahusisha vijana wadogo kwenye mazungumzo kuhusu hali hiyo kumesaidia pakubwa kupunguza idadi ya visa vya mimba za mapema vinavyoripotiwa kwenye maeneo mbalimbali nchini. Shirika la wanawake wasomi nchini FAWEC kwa ushirikiano na shirika la Mastercard Foundation chini ya mpango Imarisha Msichana linalenga pia kupunguza visa hivyo nchini kwa kuhusisha jamii kubuni mbinu za kukabili tatizo hilo. Mpango huo unalenga pia kutekelezwa kwenye kaunti 20 huku Nakuru, Machakos, kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti ya Kiambu na Garissa zikiwa za awamu ya kwanza. FAWEC hata hivyo inasema kwamba visa hivyo vimepungua kwa asilimia 28 kwenye kaunti za Narok, huku Kajiado vikipungua kwa asilimia 22 na Nairobi asilimia 18.
In our areas of our jurisdiction. And those issues which have been reported to us are very many. They come in big numbers for a few years ago. But due to a lot of sensitization, a lot of advocacy from the NGOs, FAWE and other organizations, we were able to reduce the number of teenage pregnancies in our area. We were able to identify the early marriages.
Wengi wamekuwa wakiona hawa wasichana wadogo wanaona kama wako safe. Tukawaambia hata hawa wasichana wadogo ambaye tunakimbilia, wengine tayari wako infected, na ukikimbia hapo wewe mwenyewe utalete madhara kwa familia yako.
We've been having female genital mutilation as a cultural practice in Narok and as a rite of passage from childhood into adulthood. So FGM is one of the main causes of teenage pregnancies in Narok County. As once girls are passed through the cut, then it gives them a leeway to engage into early sex.
Awamu ya kwanza ya mashindano ya lugha za kigeni na zile za humu nchini yanayodhaminiwa na shirika la Pearson.